Mtu mmoja mtembea kwa miguu ambaye hakufahamika jina lake amekutwa akiwa amegongwa na gari na kufa papo hapo kwenye barabara itokayo wilaya ya Nzega kwenda Igunga katika kata ya Ziba wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Pendo Salu anaripoti.
Akizungumza katika eneo la tukio, mwenyekiti wa kijiji cha Igumila kata ya Ziba Cosmas Nsomi ameonyesha kusikitishwa na tukio hilo na kutoa wito kwa serikali kuangalia uwezekano wa kudhibiti ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika barabara hiyo.
Kuanzia kule senta kule kuwepo na vipingamizi ambavyo vya kuzuia mwendo kasi, maana ukiangalia kutoka hapa mpaka stendi kule hatuna vizuizi ya mwendo kasi, na mara nyingi kwa usiku watu wanapotembea usiku na huku kwa kuwa ni mteremko, ndio maana inajitokeza swala kama hili.
Kutokana na barabara hii kutumiwa na magari mengi yaendayo mikoani na nje ya nchi, mkuu wa kituo cha polisi kata ya Ziba, mkaguzi wa polisi Mengu Kamangala, amewataka wananchi kuwa waangalifu na kufuata sheria za barabarani.
Niwaambie tu ndugu wananchi, barabara hii inapita magari mengi sana, magari mengi mno, mengine yanakwenda ng'ambo ya nchi, Burundi, Rwanda. Labda niwaambie wananchi kwamba wawe makini na barabara, wawe makini.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri akiwa katika ziara yake kikazi kuelekea wilayani Igunga amesikitishwa kutokea kwa tukio hilo na kulazimika kusimama katika eneo hilo.
Tunapita hapa tukakuta mwili umelala barabarani. Sasa kwa nafasi yangu siwezi kukuta hali ya namna hiyo, nikapita tu nikaamrisha kwamba tusimame, na nikaanza kuwatafuta maaskari maarifu wa RPC pamoja na mkuu wa wilaya wa hapa Igunga.
Mwanri akaonyesha kukerwa na kitendo cha askari wa zamu kukosekana kituoni na katika eneo la tukio, na hivyo kuagiza achukuliwe hatua za kinidhamu.
Nasema nani alikuwa Ziba, nani alikuwa zamu, huyu ndiye namtafuta. Tumekaa pale 2 hours. Kwa hiyo nataka nipate hiyo ripoti, nitaipeleka kwenye kamati yangu ulinzi na usalama kule, alafu tutashauri kwamba huyu mtu afanyeje.
Kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.